Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu ila
Roho yangu tu.
Zawadi
Zawadi gani mimi
nasema Baba
nitamtolea Bwana wangu
ila
ila roho yangu tu.
Baba pokea
Pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki
tena Baba uzijaze
uzijaze baraka zako pia na roho yangu.
zako pia Oh, Baba pokea
Pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki Bwana,
tena Baba uzijaze
uzijaze baraka zako pia na roho yangu.
pia Hallelujah. Amen.
Amen.
God bless you.
Mungu awabariki.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Are you okay in the house of God?
Je, tuko sawa katika nyumba ya Mungu?
Are you blessed to be in the house of God?
Je, tunayo furaha kuwepo nyumbani mwa Bwana? Hiyo haina uzito kabisa hiyo.
Are you happy to be in the house of God?
Je, tunayo furaha kuwepo katika nyumba ya Mungu?
Are you blessed to be in the house of God?
Je, tumebarikiwa kuwepo katika nyumba ya Mungu?
Can I hear a big amen?
Naweza kupata amina kubwa?
Amen.
Amen.
Pastor Johnston Etanda.
Once again.
I'm Pastor Johnston Etanda.
Majina yake ndo hayo, lakini yeye ni mchungaji.
Amen.
Amen.
I'm from Kenya.
Mimi natokea Kenya.
I'm here with my wife.
Niko hapa na mke wangu.
She's called Evelyn,
Yeye anaitwa Evelyn,
or the first lady in the Garden of Eden,
ana jina la yule mwanamke wa kwanza katika bustani ya Eden, Eva.
Eve. She's blessed. She's also blessed.
Yeye pia amebarikiwa.
She works here
Anafanya kazi hapa
at Esami,
hapo Esami,
and we are blessed.
Na tumebarikiwa.
So I pastor in Kenya and she works here in Tanzania.
Mimi nachunga kule Kenya, yeye anafanya kazi hapa Tanzania.
And it works.
Na inafanya kazi.
Mnaonaje nikihubiri kwa Kiswahili cha Kenya?
How do you find if I can preach in Swahili from Kenya?
Mnakionaje Kiswahili cha Kenya bwana?
How do you find Kenyan Swahili? Oh, we have none Swahili.
We have non-Swahili here.
Tunao wasiozungumza Kiswahili, wasiosikia Kiswahili.
People, Okay. Well, are they around? Okay, if they're around, I'll be forced to speak in English, but I was prepared to speak in Swahili.
Kwa sababu tunao wasiozungumza Kiswahili, nitazungumza Kiingereza kwa sababu lakini nilikuwa nimejiandaa kuzungumza Kiswahili.
You see, in Kenya, in my church, I speak Swahili
Unajua Kenya, kwenye kanisa langu tunazungumza Kiswahili
because I'm interpreter in Kenya.
kwa sababu mimi ni mtafsiri kule Kenya.
So when visitors comes from other nations,
Watu wanapokuja kutoka mataifa mengine
I interpret actually in the meetings, crusades and other meetings.
huwa na tafsiri kwenye mikutano mbalimbali.
I love Swahili.
Napenda Kiswahili.
I'm saying I love Kiswahili.
Nimesema napenda Kiswahili.
Are you okay, you people?
Je, tuko sawa watu wa Mungu?
You know, when we were coming, we were forced to walk from the other end up to here. We left our car there.
Unajua tulipokuwa tunakuja tulilazimika kutembea kutokea upande mwingine.
So some of you, I think you are mourning because you left your vehicle somewhere, maybe.
Inawezekana wengine wetu hapa tuna huzuni kwa sababu tuliacha magari yetu kule mbali.
It's good to walk.
Ni nzuri pia kutembea.
Hallelujah.
Haleluya.
And you get rid of obesity.
Na unapunguza hicho kitambi hicho.
Amen.
Amen.
Wow.
Wow.
I want to talk about taking it by force.
Nataka kuzungumza ujumbe unaosema kuchukua kwa nguvu.
But I will twist something here as I'll be sharing the word of God.
Nitakufundisha kitu fulani kadiri nitakavyokuwa nikisema na wewe neno la Mungu.
So wakati mwingine nikiongea Kiswahili mtanielewa.
So sometime when I will speak in Swahili you will understand me.
Hallelujah.
Hallelujah.
Are you happy to be in the house of God once more?
Je, tunayo furaha kuwepo nyumbani mwa Bwana tena?
Hallelujah.
Hallelujah.
In the morning, I talked about taking it by force.
Asubuhi nilizungumza kuhusu kuchukua kwa mamlaka, kuchukua kwa nguvu, lakini sikufanya kitu fulani,
But I didn't go deep. I didn't go deep.
lakini sikuingia kwa ndani zaidi.
And I feel this time maybe I will twist around and speak over something.
Na kwa namna asubuhi hii nahisi kama nitafanya kitu kingine, lakini kwa maandiko yale yale.
But in the same scripture. Hallelujah.
Hallelujah.
The Lord sent me here today.
Bwana amenituma hapa leo.
When I was invited to come and share the word of God, I thought of what I was to share today.
Nilipokuwa nimealikwa kuja na kuzungumza neno la Mungu, nilijiuliza nini ningeweza kusema leo, na Bwana kanituma.
And the Lord sent me. I had this word coming over and over in my life.
Nilipata neno hili likija mara kwa mara, waambie watu wangu kuchukua kwa nguvu.
Tell my people to take it by force. Hallelujah.
Hallelujah.
Watanzania ni watu wa staarabu.
Tanzanians are very calm people,
Ni watu wazuri sana.
good people.
Kule Kenya huwa wanachekwa
In Kenya, they are many times laughed about
wanaposikia Watanzania eti askari anamwambia mtu naomba nikushike.
when they hear that a Tanzanian police officers ask the citizens, like, can I catch you?
Arrest you.
Can I arrest you?
Naomba nikushike.
Can I arrest you?
But it is not true.
Lakini hiyo si kweli.
I was arrested one day some years back.
Kuna kipindi nilikamatwa miaka ya nyuma huko.
So I waited for the police to tell me naomba nikushike.
So nikamsubiri askari to ask me if he would arrest me.
I was driving a vehicle without a truck without a license, insurance I mean.
Nilikuwa nikiendesha gari bila kuwa na bima.
So when the police came,
Na askari alipokuja akaniuliza,
he asked me, why driving a vehicle without insurance?
kwa nini unaendesha gari isiyokuwa na bima?
Is it also for the police?
Je, hii ni sawa kwa askari?
Is it also this car? Does it belong to the police maybe?
Je, huyu ndugu aliyenikamata,
This vehicle you are driving.
oh, akauliza, je, hili gari ni gari la polisi?
Why are you driving without insurance?
Kwa nini unaendesha bila bima?
Then he told me, let's go to the police.
Akaniambia twende kule kituo cha polisi.
He never told me, naomba nikukamate.
Hakuniambia please can I arrest you?
Hallelujah.
Hallelujah.
In the morning I said this.
Asubuhi nilisema hili,
When we talk about taking by force
tunapozungumza kuhusu kuchukua kwa nguvu katika ulimwengu huu,
in this secular world, if you take somebody's things by force, you will be arrested.
unapochukua kitu cha mtu kwa nguvu, utakamatwa, utakamatwa,
You will be arrested and jailed life in prison.
na inawezekana ukafungwa miaka kule jela kwa sababu ya wizi wa mabavu.
Robbery with violence. But you hear God is telling us
Lakini asubuhi ya leo Mungu anatuambia katika ufalme wake tunachukua vitu kwa nguvu,
in his kingdom, we take it by force. We take it by force.
tunachukua kwa nguvu.
Then when I was reading 2 Samuel chapter 5,
Nilipokuwa nikisoma Samueli wa pili sura ile ya 5,
I learned something here.
nikajifunza kitu fulani hapa.
It is dangerous
Ni hatari
kuamini mtu ambaye ni muoga.
to believe in a person who is coward.
And I want after the service,
Na ninataka baada ya ibada hii,
in the next few minutes,
dakika chache zijazo,
some of us are going to break what we call limitations.
baadhi yetu tutakwenda kuvunja na kuvuka vile tunavyoviita vikwazo au mipaka.
Exactly. We are going to break those limitations.
Tunakwenda kuvunja hiyo mipaka.
You see David,
Unaona shetani, unaona Daudi,
his father was not a fighter.
baba yake hakuwa mpiganaji.
Jesse
Hakuna mahali popote kwenye Biblia tumesoma mzee Yese akipigana na mashujaa.
fighting giants. Woo, hallelujah.
Hallelujah.
But this young man,
Lakini kijana huyu mdogo,
when Saul asked the boy,
wakati Sauli alipomwambia huyu kijana,
"Are you going to fight the giant?"
Je, utakwenda kupigana na shujaa huyu?
He said, "I will go."
Akasema, Nitakwenda.
We call it breaking the limitations.
Tunaita kuvunja mipaka.
Breaking the limitations.
Kuvunja mipaka.
Doing what your fathers and your mother and your uncles and your granddads have never done.
Kufanya kile ambacho baba yako, mama yako, bibi yako, mjomba hawajawahi kukifanya.
And I feel in my heart for some of you who are gathered here today,
Na ninahisi moyoni mwangu kwamba miongoni mwetu hapa
the Lord is directing me to share with you
Mungu amenileta kusema na wewe kwamba asubuhi ya leo
that this morning God wants somebody to hear this.
Mtu mmoja anahitaji kusikia jambo hili,
That the person who was being waited in your generation,
kwamba mtu aliyekuwa akitarajiwa katika kizazi chako ni wewe.
it is you. If there is somebody the generation was waiting,
Kama kuna mtu ambaye kizazi kilikuwa kinamsubiri,
if there is somebody the generation was waiting, your generation, the generation of Liza,
kama kuna mtu kizazi hiki kinamsubiri, kizazi chako, kizazi cha Liza, kizazi cha Molel.
the generation of Molel. Oh, shake it, hallelujah.
Hallelujah.
Nilikuwa kule Kenya
I was in Kenya
na nikaona Wamasai wanapita wanauza dawa hizi herbals.
So I saw the Maasai passing and they were selling herb medicine.
So nikataka nijue na wao pia kwanza nilisikia Kiswahili chao nikajua wanatoka Tanzania.
So I heard they are Swahili and I knew they were coming from Tanzania.
Sasa kwa sababu wakitembea Kenya hawapendi, unajua Wamasai hawana mipaka, wako Kenya, wako popote pale.
And you know Maasai do not have borders. They are found in Kenya, they are found in Tanzania.
Mradi amevaa shuka anaenda.
As long as they are put on their garment, they just go.
Passport yake ni shuka
Their passport is their garment and their sword.
na sword. Sasa walipopita mahali nilikuwa,
So when they passed where I was,
nikasema sanawari ngulelo tengerusa maji ya chai.
I said, Sanawari Ngulero maji ya chai.
Then they looked at me.
Wakanitazama ghafla, wakasema yero,
Akasema hero. Ati nini?
what is it?
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
If there is somebody that the generation was waiting, I want you to get me right.
Kama kuna kizazi ambacho kama kuna mtu ambaye kizazi hiki kwa kinasubiri,
In the every generation,
katika kila kizazi
there is somebody the generation is waiting for.
kuna mtu ambaye kizazi hicho kinasubiri.
After the book of Malachi,
Baada ya kitabu cha Malaki
there was 400 years.
kulikuwa na miaka 400.
We call it the years of intertestamentals.
Tunaita miaka ya giza.
Intertestamentals tuseme miaka ya maagano au miaka ya agano, yani kutoka kwenye agano la kale hadi agano jipya.
So it's a duration that separates covenants, the old covenant, the new covenant.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
Hallelujah.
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 Now, between the book of Malachi
Kwa hiyo kutoka katikati ya kitabu cha Malaki
to the book of Matthew,
mpaka kitabu cha Mathayo
there was 400 years.
kulikuwa na miaka 400,
The years of silence.
wa miaka ya ukimya.
What were people waiting for?
Je, watu walikuwa wakisubiri nini?
They were waiting for the master.
Walikuwa wakimsubiri Bwana,
Somebody with a different spirit.
mtu mwenye roho tofauti,
Somebody who came to deliver the generations.
mtu aliyekuja kuokoa kizazi.
Who is this man?
Je, mtu huyu ni nani?
Jesus Christ.
Ni Yesu Kristo.
I'm here to tell somebody, your generation has been waiting somebody
Niko hapa kumwambia mtu mmoja, kizazi chako kimekuwa kikimsubiri mtu
who will come up with the different things.
atakayekuja na vitu tofauti,
A man will come to break limitations.
mtu atakayekuja kuvunja vikwazo na mipaka.
It is possible
Inawezekana
the only far you have gone,
kiwango hicho ambacho umeenda,
the only far you have gone.
kiwango hicho tu ulichoenda, nilisoma mahali fulani au niliona mahali fulani,
I read somewhere or I saw it somewhere where the first president of this nation,
mahali ambapo rais wa kwanza wa nchi hii alisema
he said, if you want to go to London,
kama unataka kwenda London, nenda kule Nairobi.
just go to Nairobi.
You don't need to go to London.
Huhitaji kwenda London.
Just go to Nairobi.
Nenda tu kule Nairobi.
So maybe the far you have gone is Nairobi.
Maybe mahali pakubwa ulipoenda ni Nairobi.
Maybe the far you have gone is South Africa.
Labda mbali sana ulikokwenda ni Afrika Kusini.
Maybe the far your generation has gone is this.
Labda mahali pa mbali ambapo familia yako imeenda ni hapa.
But I want you to look at David.
Lakini nataka umtazame David.
He was number 7.
Alikuwa ni mtoto wa saba.
Number 7 in Jesse's family.
Mtoto wa saba katika nyumba ya Yese.
Women were not counted in those days.
Wanawake walikuwa hawahesabiwi katika kizazi chao.
They considered men.
Waliwahesabu tu wanaume.
No wonder now women says nowadays
Ndio maana siku hizi wanawake wanasema
that they say we want equal share.
tunataka haki sawa.
We have suffered a lot.
Tumeumizwa vya kutosha.
Women, are you in the house?
Je, wanawake mko katika nyumba?
You want the same share
Je, mnahitaji haki sawa?
with men?
Na sawa na wanaume?
Wamama, mpo?
Women, are you here?
Mbona mnanyamaza?
Why are you silent?
Hallelujah.
Hallelujah.
They were not counted. Like when you read in the book where the Bible says Jesus fed 1,000 men.
Hawakuwa wanahesabiwa kama unavyosoma kwenye Biblia mahali Yesu anasema wanaume 1,000, wanaume 500,
He fed 5,000. Without counting the number of women and children.
bila kuhesabu namba ya wanawake na watoto.
They were not counted.
Hawakuhesabiwa.
But you know what?
Lakini unajua nini?
I like the question one of you asked here.
Nilijifunza swali fulani ambalo miongoni mwenu aliuliza hapa.
I liked the question.
Nililipenda hilo swali.
Aliuliza ni kwa nini
He asked the question why.
the kingdom was for all.
Why was the kingdom for all?
Yes. Kwa nini ufalme ulikuwa kwa wote?
Why was a kingdom for all?
Na Yesu anapokuja inaonekana anapotoa mfano wa harusi ni kama sasa umetengwa, sio wa wote.
And when Jesus gives the illustration, looks like the kingdom was not for all.
And it was a good question.
Swali hilo lilikuwa ni swali zuri.
But if you read in the book of John,
Lakini ukisoma katika kitabu cha Ayubu, kitabu cha Yohana, sura ile ya kwanza, ukisoma mstari ule wa 11, utagundua
John, Yohana, chapter 1, and you read from verse 11, you will discover we were not among the people who were to enter the kingdom.
sisi hatukuwa miongoni mwa watu ambao walipaswa kuingia katika ufalme wa Mungu.
We are Gentiles.
Sisi ni mataifa.
We were not of that kingdom.
Hatukuwa wa ufalme huo.
Jesus only came for his people.
Yesu alikuja kwa ajili ya watu wake.
And his people are the Jews.
Na watu wake walikuwa ni Wayahudi pekee.
Only. But to that scripture,
Lakini kwa andiko lile,
he came to his people.
alikuja kwa walio wake.
But you know what his people did?
Na unajua walio wake walifanya nini?
Walifanyaje mwalimu?
What did they do? They rejected him.
They rejected him.
Walimkataa.
Now the doors were
Na milango sasa ikawa wazi kwa ajili yetu wote.
open to all of us. To those who received him.
Kwa wale waliompokea,
Now for those who received were given the power
na kwa waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
to be called the sons of God. Those are those who calls upon his name.
Na wale ndio waliitao jina la Bwana.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Now we have read.
Na sasa
Where I've read.
mahali niliposoma,
You find that David has a different spirit.
unaona Daudi ana roho ya tofauti.
What he had never seen before.
Alichokuwa hajakiona kwanza,
But he has a different spirit.
lakini ana roho ya tofauti.
I want somebody who is listening to me today
Nataka mtu anayenisikiliza leo
to have a different spirit.
awe na roho tofauti.
Different from your family members.
Tofauti kutoka kwenye familia yako.
Where you believe,
Mahali ulipo unaamini,
I can even possess a chopper.
mahali ambapo unaamini unaweza ukamiliki hata ndege.
You can possess a chopper.
Unaweza ukamiliki helikopta.
You believe that.
Unaamini hivyo.
I want to do what no one else has ever done in my family.
Nataka nifanye kitu ambacho hakuna yeyote kwenye familia yangu amewahi kufanya.
Hallelujah.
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 I want to do what no one else has ever done in my family.
Nataka kufanya kile ambacho hakuna hata mmoja amewahi kufanya kwenye familia yangu.
I trust God.
Ninamwamini Mungu.
If you are not married,
Kama hujaoa au kuolewa, mwamini Bwana.
trust God. One day I'll get married.
Siku moja nitaolewa, nitaoa.
And when I'm married, sitaenda kupangisha.
Na nitakapooa au kuolewa, I will not go to rent a house.
I'll go straight to my house.
Nitakwenda moja kwa moja kwenye nyumba yangu.
I strongly believe that.
Ninaamini kwa hakika.
I strongly believe that.
Ninaamini kwa hakika
Even if years have gone,
katika miaka ambayo Mungu amenipa, hata kama miaka imeenda, ninaamini, ninaamini.
even if years have gone, I believe. I believe. The Bible says in the book of Hebrews, those who goes to him must believe that he rewards.
Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania, wale wanaomwendea lazima waamini kuwa yeye huwapa thawabu, anawapa thawabu wale wanaomwamini.
He rewards those who believe. You must believe beyond
Ni lazima uamini kupita
what your people has ever believed.
watu wako walichokiamini.
I want you to look at David.
Nataka tumwangalie Daudi.
This boy was a different.
Mtu huyu, kijana huyu mdogo alikuwa ni wa tofauti, alikuwa na roho ya tofauti, akiwa wa saba,
He had a different spirit. Being number 7, number 7 in a family
na mtu wa saba katika familia, katika familia watu saba wenye nguvu.
of 7 strong men. He believed I can fight Goliath.
Aliamini anaweza kumpiga Goliati,
He believed I can fight the Philistines.
aliamini anaweza kuwapiga Wafilisti,
He believed I can fight the Amalekites.
aliamini anaweza kuwapiga Waamaleki, aliamini anaweza kuwapiga Waamaleki.
He believed I can fight the Jebusites. That is what God wants from you.
Na hiki ndicho Bwana anahitaji kwako.
God wants that from you.
Bwana anataka hilo kwako.
I want you to believe I can buy a land here in Njiro.
Nataka uamini, ninaweza kununua ardhi hapa Njiro, nitanunua ardhi hapa Njiro.
I will buy a land here in Njiro. I strongly believe if my father bought a land here
Ninaamini kwa hakika kama baba alinunua ardhi hapa
and he built a house here, and that's the only thing we have, that's the only thing we possess.
na akajenga nyumba hapa, na hiki ndicho tu tulicho nacho, na hicho ndicho tu tunachomiliki.
Me here, I believe I will do beyond what my father did.
Mimi hapa ninaamini nitafanya zaidi, zaidi ya kile ambacho baba yangu alifanya.
I will do beyond what my mother has done.
Nitafanya zaidi alichofanya mama yangu, nitafanya zaidi walichokifanya familia yangu.
I will do beyond if my family member has driven just a saloon car.
Kama familia yangu iliendesha gari ndogo tu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. If my family member, my father, drove a saloon car,
Kama familia yangu, baba yangu aliendesha gari ndogo, ninataka nifanye zaidi ya kile ambacho familia yangu imefanya, ambacho wamewahi kufanya.
I want to do what my family has not ever done. I trust in God.
Namwamini Mungu.
That is what God wants from you.
Hiki ndicho Mungu anataka kwako.
God wants you to have a vision where you can see far.
Mungu anataka uwe na maono ambayo unaweza kuona mbali, mahali unapoweza kuona mbali.
Where you can see far. When the Bible says, when Saul called David
Biblia inasema Sauli alipomwita Daudi na akampa silaha,
and gave him the weapons, David took the weapons.
Daudi alichukua silaha zile,
Then he tried to walk around.
akajaribu zile silaha, akajaribu kutembea, akajaribu kutembea hapa na pale, akarudi tena akamwambia Sauli, mimi sijazoea hizi,
He tried to move around. He came back and told David, the Saul, I'm not used on this. There is a way I fight my battle.
kuna namna ambavyo napigana vita yangu.
God wants you to have your own way of fighting battles.
Mungu anataka uwe na njia yako ya kupigana vita yako.
Mungu anataka uwe na njia yako mwenyewe ya kupigana vita.
God wants you to have your own way of fighting your battle.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mahali ninaweza kufanya kile ambacho hamna mtu amefanya kwenye familia yangu.
Where I can do something that none of my family member has done.
Neno la Mungu linasema.
The word of God says, ni kama nimesahau kusoma Biblia.
Oh, it's like I've forgotten to read the Bible. Katika kitabu hiki
In this very book,
First Samuel
Samueli ile wa kwanza,
mlango wa 5 mstari wa kwanza hadi 10.
chapter 5,
Neno la Mungu lasema, ndipo kabila zote za Israeli wakamwendea Daudi huko Hebroni, wakasema naye wakinena, tazama sisi tu watu wa mifupa yako na nyama yako. Zamani za kale hapo Sauli alipokuwa mfalme juu yetu, wewe ndiwe uliyewaongoza Israeli watoke nchi na kuingia ndani. Naye Bwana akakuambia, wewe utawalisha watu wangu Israeli, nawe utakuwa mkuu juu ya Israeli. Now if you read here in this scripture, you will discover something different.
Ukisoma hapa katika maandiko haya utagundua kitu fulani tofauti.
These are men, elderly men.
Hawa ni watu wazima, ni wazee.
They have come to David, a 30-year young man.
Wamekuja kwa huyu mtoto mdogo, wanamwambia
They are telling him, during the reign of Saul,
katika utawala wa Sauli,
it was immediately after the death of David, the Saul. After The death of Saul.
Ilikuwa ni mara tu baada ya kifo cha Sauli.
Now they are telling him,
Na sasa wanamwambia,
God spoke and we heard about it.
Mungu alisema na tulimsikia.
We have been following Saul.
Tumekuwa tukimfuata Sauli, tuliogopa
We were scared that if we follow you, maybe we will be killed.
lakini tukikufuata wewe labda tutauawa.
But because now he is dead, we have now come to the covenant.
Lakini kwa sababu amekufa, tumekuja kwenye agano.
The Bible says in the book of Isaiah,
Biblia inasema katika kitabu cha Isaya,
when King Uzziah died,
mahali ambapo wafalme watasema
when Uzziah died, wakati Uzziah alikufa,
wakati Uzia amekufa, katika kile kitabu cha Isaya,
in the book of Isaiah, when Uzziah died,
mara baada ya Uzia kufa, nalimuona Bwana, nalimuona Bwana.
I saw the Lord. I saw the Lord. Then the angels asked,
Na malaika wakauliza,
"Whom can we send?"
je, tumtume nani?
They had touched me. They had touched me.
Wakaniuliza,
They had already touched me.
walikuwa wamenifunga,
They touched me. They had anointed me. Let me put it like that.
walinipaka mafuta,
And I was now dedicated to the work of God.
na nilikuwa nimetengwa kwa ajili ya kazi ya Bwana.
They asked, "Whom shall we send?"
Wakaniuliza, nani tumtume?
I said, "Here I am.
Nikasema mimi hapa nitume sasa.
Send me now." That's what God wants from somebody in this church.
Na hiki ndicho ambacho Mungu anahitaji kutoka kwa mtu hapa.
God wants you to understand this.
Bwana anataka uelewe hili.
You are a peculiar person.
Wewe ni mtu wa tofauti.
Look at me good here today.
Mungu amenileta hapa, nitazame hapa leo,
Look at me here today. I'm speaking to you daytime.
ninazungumza na wewe mchana wa leo.
I won't die of cancer.
Sitakufa na kansa,
I will not die of cancer.
sitakufa na kansa.
It is not a prophecy.
Sio unabii, ninakwambia ukweli.
I'm telling you the truth. Cancer is not my portion.
Kansa sio sehemu yangu, kansa sio urithi wangu.
Cancer is not my portion. I won't die premature death.
Sitakufa kifo cha kabla ya wakati wangu,
Cha ujanani, I will not die premature death.
sitakufa kabla ya wakati wangu.
And here I stand to declare,
Na hapa ninasimama kutangaza, sitakufa, nitaishi, nitangaze wema wa Bwana.
I will not die. I will live to declare the goodness of the Lord. Do you know what God wants from you?
Unajua nini Mungu anataka kwako?
If you are sick, He wants you to say, "I'm healed by the stripes of Jesus.
Kama unaumwa, anataka useme nimeponywa kwa kupigwa kwa Yesu, nimeponywa.
I am healed." Let the weak say, "I'm strong."
Acha wenye udhaifu waseme ninazo nguvu.
Let the poor say, "I'm rich."
Acha maskini waseme mimi ni tajiri.
Hallelujah.
Haleluya!
God wants you to have a different spirit.
Bwana anataka uwe na roho ya tofauti.
The Bible says, when 12 young men were sent to spy the land,
Biblia inasema watu 12 walipotumwa kuipeleleza ile nchi,
when they were sent to spy the land,
walipotumwa kuipeleleza nchi,
and they came back with a report,
wakaja na ile report.
10 young men came and said, "The land is good.
Watu 10 wakaja wakasema nchi ile ni nzuri, ile nchi na ardhi, nchi ni ajabu sana, lakini kuna mashujaa kule, hatuwezi kupigana nao, hatuwezi kuwapiga,
The land is fertile. But there are giants there. We cannot fight them. We can't fight with them. They are so strong.
ni hodari sana, tumejiona kama mapanzi tu, hatuwezi tukapigana nao.
We are like grasshoppers. We can't fight them." That is what they saw us like.
Na ndivyo walivyotuona, ndivyo walivyotuona.
That is how they saw us like. But they were two young men.
Lakini kulikuwa na watu wawili.
The Bible says
Biblia inasema walisikia,
they had a different spirit.
walikuwa na roho ya tofauti,
They had a different spirit.
walikuwa na roho ya tofauti.
I don't know why God wants me to talk about this.
Sijui kwa nini Mungu anataka tuseme haya,
A different spirit.
roho ya tofauti, roho ya tofauti.
A different spirit. I feel this in my heart.
Ninasikia hili kwenye moyo wangu.
Joshua and Caleb had a different spirit.
Yoshua na Caleb walikuwa na roho ya tofauti, na Bwana akasema kutoka siku ile,
And God said, from that day, after the report from the young men, 10 young men, God said, none of
baada ya ripoti ya wale watu 10, Mungu akasema nani atakayeingia isipokuwa watumishi wangu Joshua na Caleb,
except my servant Caleb and Joshua. Because they had a different spirit.
kwa sababu walikuwa na roho ya tofauti.
I'm sent here today to tell somebody who is going what is going through.
Nimetumwa hapa leo kumwambia mtu fulani Kile kinachoendelea, kile kinachoendelea kwenye maisha yako, Bwana amenituma kukwambia,
what you are going through, oh, God has sent me to tell you, He wants you to have a different spirit.
anataka uwe na roho ya tofauti.
God is lifting you high
Bwana anakuinua juu,
on a higher ground.
juu zaidi.
He wants you to do beyond what your family has done.
Anataka uende zaidi ya mahali familia yako imekwenda.
He wants you to have vision to go far.
Anataka uwe na maono ya kwenda mbali.
Some of you, some of you, soon, soon, you will be flying to USA.
Mtu mmoja miongoni mwetu hivi karibuni mtaenda kule Marekani.
None of your family members have been there.
Inawezekana miongoni mwa familia yenu hakuna aliyeenda.
You know the reason? You know the reason?
Unajua kwa nini?
Do you know the reason?
Je, unajua ni kwa nini?
God is expanding your territory.
Mungu anapanua mipaka yako,
You are moving beyond that territory.
unakwenda zaidi ya mipaka.
You want to look for visa?
Ulienda kuangalia hiki,
You went to look for a visa?
unataka kutafuta visa,
They denied you a visa.
wakakunyima visa.